Za Mapinduzi hizo. Mama Rais haipanga lolote hapa. Mpaka sasa sijapata jibu la Zanzibar Hero. Sasa hapa wacha namsikize mwanangu Nasoro hapa kajipanga aje. Halo, asalamu alaykum. Vipi hali? Uko wapi? Hapo kao karibu, njoo maskani mara moja. Hapo anakusikiliza sana lakini. Hapo hapo. Ah, kabisa sasa. Safi mama. Alhamdulillah. Jambo kubwa ulichokuitia mimi hapa ni kukuuliza tumejipangaje kuelekea kuadhimisha sherehe za Mapinduzi, kwa sababu timu yetu ya Zanzibar Hero mara hii inashiriki katika Kombe la Mapinduzi. Hasa mimi mpaka sasa hivi nimekuta wewe hapa tujadili namna gani tunapata jezi ya Zanzibar Hero.
Ni wazo zuri sana Omar umeleta, lakini nikuulize, kwani wewe hasa unafahamu malengo ya mapinduzi?
Aha, nafahamu
Unafahamu vipi?
dhamira ya Mapinduzi ni maendeleo.
Maendeleo yapi?
Maendeleo mbalimbali tunayaona, tunaona maskuli ya ghorofa, kuna flyover zinatengenezwa, tunaona maspitali, masoko. Ndio maendeleo hayo, ndio dhamira za Mapinduzi hayo.
Kwa hiyo Wazanzibari tunapoadhimisha mapinduzi ya Zanzibar tunakusudia tunaenda kusherehekea majengo, mahospitali.
Ndio maendeleo, ndio kadhalika.
Mimi sikubaliani na wewe kwenye hilo.
Ah, we mbishi.
Kwa ninachokifahamu mimi, malengo ya mapinduzi ya Zanzibar ni kuleta usawa kwa Wazanzibari, na ndio maana kulianzishwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ili watu wote kwa Zanzibar wawe sawa.
Aha. Aha. Maendeleo ni haya tunayoyaona. Haya mambo ya haki, usawa, hayo ndio mnataka nyinyi, lakini maendeleo ya nchi ndio haya. Nchi kibao zilizoendelea unaziona kwa Marekani, kuna magorofa, kuna flyover, ndio tunayoona sisi sasa hivi.
Omar, acha ukaidi.
Na wewe mkaidi hivyo hivyo.
Wewe kama Mzanzibari, watakiwa ufahamu kwamba Mzee Karume alivyofanya mapinduzi 1964 alifanya ili watu wote Zanzibar wawe sawa. Hivi Wazanzibari sote tuko sawa leo?
Huyo Karume ndo aleta magorofa michezani pale, ndo aleta kama mabarabara. Huyo ndo mtu wa kwanza kuleta maendeleo ya magorofa hapa mnayoyaona sasa hivi.
Kwani nikuulize, unachokisema unakielewa?
Ndio maana nikakizungumza.
Nikuulize Omar, hao wakoloni walioondolewa hawakujenga?
Hawajajenga, hakujenga.
Hawakujenga? Omar, mimi na wewe hatujai kubishana hata siku moja tukamalizana.
Na kwa hili nakwambia, na mtu yoyote muulize,
Ngojea aje mtu, tumtafute mtu hapa atusaidie. Maalim Suleiman yeye, hebu njoo mara moja, bora umetokea.
bora alipotokea, maana wewe ni mbishi kweli kweli, na wewe hivyo hivyo.
Maana huyu jamaa haeleweki, huyu mbishi. Ah.
Hebu njoo tutatulie shida yetu hapa.
Alo nyie, sasa rafiki yangu hamuishi kulumbana. Kila siku watu wawili nyie walumbana. Mna tatizo gani? Hebu acheni watoto wenu.
Hamna, sio utoto.
Huyu ni mbishi.
Ehe.
Sina siku hata moja mimi Mwalimu Suleiman nizungumze na Omar tuelewane.
Aha.
Ah, leteni mimi nachelewa sasa hivi, leteni hiyo issue yenu.
Huyu jamaa mkaidi.
Na huyu pia mkai hivyo hivyo.
Nipeni ajenda ni nini? Ukaidi kitu gani?
Huyu jamaa asubuhi leo kanipigia simu. Oya, uko wapi? Upo karibu? Nikamwambia ndiyo, nipo karibu. Njoo maskan, kuna issue muhimu nitaka nikwambie.
Unajua nyinyi mtu na rafiki yake mnataka mtie mimi kwa chaka tu.
Ndiyo, lakini kwenye hili mimi na huyu sikubaliani naye.
Sikiliza kwanza,
Haya, nimefika maskani hapa, jamaa akaniletea ajenda zake.
mfahamishe wewe
Bana, unajua kuna maadhimisho ya miaka 61 sijui ya mapinduzi.
nilichomwambia mimi, nisikize vizuri. Lengo la Mapinduzi na ile jambo ambalo la kweli kabisa ni maendeleo. Hizi barabara, magorofa, flyover, haya yote ambayo ni miradi unayoiona ndio malengo ya Mapinduzi. Hasa kwake yeye anabishana.
Mimi nikamwambia Mwalimu Suleiman, kwa ninachofahamu mimi, maendeleo ni lengo la mapinduzi, lakini lengo kuu la mapinduzi ni kuleta haki na usawa kwa wananchi wote.
Ndio sikiliza huyo. Aha.
Lakini yeye kabisha.
Sasa Omar, hapo unabisha kitu gani?
Ninachobisha mimi kwamba lengo kuu la Mapinduzi ni maendeleo ambayo tunayaona.
Sasa sikilizeni ndugu zangu. Na mnazozana kwa mambo ambayo yapo wazi. Na nyote mnakaribia kwenye fikia lengo ya kile mlichokusudia. Lakini hao wazee kipindi hicho walipopanga mapinduzi, sio kwamba hayo maendeleo unaosema yalikuwa hayapo. Sheikh Omar, tuna mji mkongwe, mji mkubwa wenye majengo ya ghorofa matupu.
Kama maendeleo ni majumba pekee, yale tayari yalikuwa yapo na wajenzi ni wakoloni. Lakini hospitali ya Mnazi Mmoja unavyoiona, waasisi wa ile hospitali ni wakoloni. Tuna maskuli hayo unaosema pia, mfano skuli la Lumumba, Fidel Castro, asili yake yanatokea huko. Na hata barabara Sheikh Omar, hizo tunazosema ni sehemu ya maendeleo, kwa wakati huo pia zilikuwepo nazo pia kama ni maendeleo, mkoloni alifanyaje?
Alijenga.
Alijenga. Lakini hao waliofanya mapinduzi, makusudio yao la kwanza ilikuwa ni Wazanzibari wajitawale wenyewe. Je, lengo hilo lipo sasa? Maana baada ya mapinduzi tukapeleka dhamana zetu zote kwenye muungano, na lile lengo la Mzanzibari kujitawala likapotea. Lakini pili ni kuweka usawa baina ya Wazanzibari, kwa maana fursa zote kusiwe na ubaguzi. Lakini leo bado tunaona ubaguzi bado upo. Watu wanabaguana kwa sababu ya rangi, watu wanabaguana kwa sababu ya mtu anakotokea, watu wanabaguliwa kwenye fursa za ajira, huyu anajuana na nani, huyu anajuana na nani. Ukienda kwenye huduma za afya pia mpaka uwe unajuana na kiongozi ndio upate huduma zilizo bora. Lakini pia tunabaguana kwenye fursa za elimu, kama kwa mfano kwenye masuala ya scholarship. Scholarship za serikali zikija, zinatolewa kwa siri, wengine wanapata, wengine hawapati. Lakini kama hiyo haitoshi, tumezungumza pia kwenye masuala ya ajira, huyu anajulikana nani, lakini kuna ubaguzi mpaka kwenye masuala ya kisiasa. Leo hii mtu anataka kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, ni Mzanzibari, ananyimwa. Ananyimwa kwa sababu watu wamelichukulia swala la kisiasa, lakini haki yake. Mzee Karume na watu waliofanya mapinduzi hawakufanya mapinduzi ili tuje tuishi katika hali hii. Walifanya mapinduzi ili Wazanzibari tuje tufaidi Zanzibar yetu, tuje tuishi tukiwa ni wamoja, tuje tuishi kwa upendo na mambo mengine. Umesikia ndugu yangu Omar? Kwa hiyo maendeleo haya tunayoyaona yamejengwa, hata wakoloni na wao walifanya. Umeona eh? Hata wakoloni na wao wamefanya hayo maendeleo.
La pili tumebishana mimi naye kuhusiana na swala la Zanzibar Heroes, jezi zile.
Je, ubaya kununua jezi za Zanzibar Hero?
Mimi sikukwambia ubaya. Tuambie, anasema yeye yani kwenda kucheza kombe la Mapinduzi Zanzibar Heroes pale ndo uzalendo. Hebu tuelekeze wewe.
Ndio timu yetu ya Zanzibar Hero, Zanzibar, si uzalendo huo?
Tuelekeze, uzalendo ni kwenda kushiriki tu kwenye kombe la Mapinduzi?
Sasa nisikilize ndugu zangu kwenye hili. Moja ya malengo ya hayo mapinduzi ni kuiona Zanzibar inapeperusha bendera yake katika anga za kimataifa, na ndio maana mara tu baada ya mapinduzi Mzee Karume aliteua mabalozi watatu. Mmoja marehemu Hasnu Makame ambaye akawa ni balozi wa Zanzibar Marekani, lakini akawa ni mwakilishi wa kudumu Umoja wa Mataifa. Akamteua Mheshimiwa Salum Ahmed Salum kuwa balozi wa Zanzibar nchini Misri, lakini akamteua na ndugu Othman Sharifu kuwa balozi wa Zanzibar Uingereza na mwakilishi wa kudumu kwenye Commonwealth, nchi za Jumuiya ya Madola. Hii ni kufanyaje? Kwamba Zanzibar sasa inapeperusha bendera yake kimataifa. Zanzibar tuna vipaji, vipaji kwenye michezo ya aina mbalimbali. Vipaji hivi vilitakiwa navyo vikaipeperusha bendera ya Zanzibar kimataifa. Sasa leo ukiniambia jezi ya Zanzibar Heroes kwenda kucheza kombe la Mapinduzi, lakini haina uwezo wa kucheza kombe la CAF, haina uwezo wa kushiriki kwenye FIFA, ilhali sisi tulikuwa tushaingia kwenye Umoja wa Mataifa. Ukiwa Umoja wa Mataifa ni rahisi pia kushiriki kwenye FIFA na CAF. Leo hii tumepoteza hizo fursa. Kwa hiyo tunatakiwa hata kwenye suala la michezo tuipeperushe bendera ya Zanzibar kimataifa kama ambavyo Mzee Karume alifanya. Umenifahamu Sheikh Omar? Kuna swali jingine?
Mimi nina swali, naomba kuuliza.
Uliza Sheikh.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Zanzibar ilikuwa mpaka inatambulika kimataifa, ina mabalozi. Hivi sasa hivi kweli hatuna tena mabalozi au?
Kabisa ndugu yangu. Tarehe 26 Aprili 1964 sisi Zanzibar tuliingia kwenye muungano wa Tanganyika, ikapatikana Tanzania. Kuanzia pale mamlaka yote yanayohusiana na mambo ya nje na mambo mengine yaliingizwa kwenye masuala ya muungano, na kwa sababu hiyo sisi Zanzibar kama Zanzibar hatuwezi kuwa tena mabalozi wala hatuwezi kushiriki kwenye Mashindano ya kimataifa, hata kama swala kama la michezo si la muungano, bado hatuwezi kushiriki kwa sababu ya hii sera ya masuala ya nje kuwa ni ya muungano. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu, ni kweli tulifanya mapinduzi, lakini malengo ya mapinduzi aliyopindua Mzee Karume bado hayajafikiwa. Tukiwa na umoja wetu wa Wazanzibari, hayo maendeleo anayosema Sheikh Omar tutakuwa nayo makubwa zaidi. Ila kwa sasa yale malengo aliyakusudia Mzee Karume na wenzake ambao ni Wazanzibari kujitawala wenyewe, kuondoa ubaguzi na wanyonge kujisikia ni watu nao kwenye nchi yao, bado hatujayafikia vile ipaswavyo. Kwa hiyo tufanyeni kadri linavyowezekana, tujenge umoja wetu wa Wazanzibari ili tupate maendeleo makubwa zaidi. Mmenifahamu vizuri? Vizuri kabisa.
Nimefahamu sana.
Haya, asante.
Omar, umemwelewa Mwalimu Suleiman?
Naam. Sana kabisa.
Acha ubishi kaka.
Ya kueleweshana tu hayo. Sasa Sheikh Suleiman, kuanzia sasa tutaazimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kudai haki, uwajibikaji, usawa,
Utu na mamlaka kamili ya Zanzibar.
Hakika ndugu zangu mmenifahamu. Na mimi ninachoomba ujumbe huu muuchukue muwapelekee na wengine, si watu wa kuburuzwa. Asanteni sana jamani.
Asante sana bana nawe kwa muda wako.
Kuweni na amani.
Haya.
Haya bana. Karibu bana.